Karibu Tuzo Online.
Kwanza tumefurahi kwa ushindi huu ambao tumeupata. Unapocheza na timu ndogo, nilisema kwamba lazima uoneshe tofauti ya timu ambayo inashiriki ligi kuu na timu ambayo inacheza ligi madaraja ya chini. Lazima kuonekane tofauti kwa vitendo. Lazima mtu akiangalia TV aone hii ni Simba Sports Club ya Premier League na hii ni Eagle inayoshiriki ligi daraja la chini huko, na kweli imeonekana. Tumepata mabao 8, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na ilikuwa kwetu ni kama mechi fulani ya kurelax, mechi ya kuenjoy, mechi ya kujiandaa na shughuli pevu ambayo tunayo kandaziwa kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo sisi kama Simba tumefurahishwa na matokeo haya. Tunampongeza kila mmoja ambaye ameparticipate kuhakikisha kwamba Simba inapata haya matokeo. Tumeshuhudia hii leo hat-trick ya ndani ya muda mfupi zaidi ambayo imefungwa na Moses Phiri. Hat-trick nyingi zimefungwa hata mwaka huu wapo ambao wamefunga hat-trick, lakini hat-trick ya Jenerali Moses Phiri ni hat-trick ambayo imefungwa ndani ya muda mfupi zaidi, ndio hat-trick bora mpaka muda huu. Ndani ya dakika 9 mtu kashafunga mabao 3. Kwa yote kwa yote sisi tunawapongeza na sasa tuko tayari kwa hatua inayofuata.
Leo mapema kabisa kabla ya mchezo huu, CEO wa klabu alitoa taarifa kwa umma. Nyinyi Simba mtoe japo neno kwa wanasimba na mashabiki wa leo ambao wamefurahia ushindi huu.
Ya, ni kweli CEO Barbara Gonzalez ametoa taarifa ya kujiuzulu. Taarifa ni ya ukweli, taarifa ni sahihi na sababu zake za kujiuzulu ameziandika kwenye hiyo barua. Kwanza ni kupisha bodi mpya ya wakurugenzi ambayo itaingia madarakani mwezi wa kwanza, kuweza kuwa huru kufanya uteuzi wa CEO wanaomtaka wao, lakini vile vile anahitaji kwenda kufanya makubwa sehemu nyingine kama ambayo ameyafanya hapa Simba Sports Club. Ni taarifa ya kuumiza na kushtua kwa sababu anapoondoka mtendaji mkuu kwenye taasisi lazima taasisi itingishike kimawazo. Lakini yote kwa yote, Simba ni taasisi imara, ni taasisi ambayo tayari ina mifumo yake ya kiuongozi, ni taasisi ambayo tayari imeshajengea mifumo ya kiutawala, haiwezi kutingishika wala kutetereka kwa kuondoka kwa mtu mmoja. Lazima tukiri ukweli ya kwamba inaumiza mtu mmoja ndani ya taasisi ambaye mmeishi naye kwa upendo na amani na kwa ubora wa hali ya juu anapoamua kuondoka. Lakini sisi kama Simba jukumu letu la kwanza ni kuheshimu maamuzi yake. Ni mtu mzima, ameangalia kile kilicho bora kwa upande wake na kile ambacho kiko bora kwa upande wa Simba. Lakini kitu kizuri kabisa cha kumpongeza ni kwamba ameamua kutoa muda ili kuhakikisha kwamba mambo mawili muhimu ambayo Simba iko mbele yake yanakamilika. La kwanza ni suala la usajili. Atasimamia usajili wa kipindi hiki cha dirisha dogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na usajili bora na inakuwa na timu imara kuendelea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu. Lakini muhimu nyingine, atahakikisha kwamba anasimamia uchaguzi mkuu mpaka unakamilika na viongozi wapya wanaingia madarakani, wanaanza kazi. Kwa hiyo kwa yeye kutoa notice hii ya mwezi mmoja ni jambo la busara sana, kwa sababu sasa mambo muhimu ambayo yapo kwenye pipeline ya Simba yanakwenda kukamilika bila mtingishiko wote. Yote kwa yote tumtakie kila la kheri kwenye majukumu yake mapya, na sisi kama Simba tunasema kwamba tumempenda sana, tungependa kuendelea naye, lakini maisha lazima yaendelee, na anabaki kuwa CEO bora kuwahi kutokea Tanzania. Ni mfano wa kuigwa. Amekuwa na inspiration kubwa kwa wanawake. Hakuna ambaye aliamini kama angeweza kusimama imara, na kweli ndani ya muda wake amesimama imara, na Simba imekuwa moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika. Yote kwa yote ameamua, na sisi kama Simba tunampongeza. Maisha yanaendelea.
Ahmed, mzunguko wa kwanza umemalizika, mko katika nafasi ya tatu ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Je, tayari mmeshajitathmini kama klabu kwa kile ambacho mmekusanya na mmeridhika nacho na nini kinafuata kwenye mzunguko wa pili?
Ya, tumeshafanya tathmini baada ya raundi ya kwanza kumalizika, na sisi kama Simba tunasema kwamba raundi ya kwanza haikuwa bora sana kwa upande wetu. Katika mechi 15 tumeshinda mechi 10, tumetoka sare michezo 4 na tumepoteza mchezo mmoja. Si takwimu nzuri sana kwa mtu ambaye anahitaji ubingwa, lakini tumeshaangalia wapi tumekosea, Tumeshajua wapi tulianguka na jukumu letu ndani ya kipindi hiki ni kufanya marekebisho yaliyokuwa sahihi ili tunapoianza duru ya pili tuwe bora zaidi. Katika round ya pili tunatarajia na tunategemea kuwa na timu iliyokuwa strong zaidi, timu iliyokuwa bora zaidi ili tuweze kufanya vizuri. Na yote yataonekana katika mechi zetu tatu za kanda ya Ziwa, ambapo tunaelekea kanda ya Ziwa tarehe 16, na malengo yetu ndani ya kanda ya Ziwa kupitia Operation Sangara kuhakikisha kwamba tunavuna alama 9, tukianza na Geita Gold, anakuja Kagera Sugar, tunamalizia na KMC. Ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambazo zinakwenda kuonesha ni kwa namna gani tuko serious na huu ubingwa.
Kila mara huwa mnakuwa na mission. Mission yenu hii ya kufunga mwaka ikoje?
Ya, mission yetu ya kufungia mwaka ndio hiyo Operation Sangara. Tunakwenda kupambana pembezoni mwa Ziwa Victoria. Hatuna mashaka na timu yetu. Yes, Geita ni timu ngumu sana hasa anapokuwa nyumbani kwao. The same to Kagera, na Kagera msimu uliopita alitufunga pale nyumbani kwao, lakini we are Simba Sports Club. Daima huwa haturudii makosa mara mbili.
Haya, Ahmed, zungumza na mashabiki wa Simba ambao utatamani waone Kagera, utatamani waone Mwanza, utatamani waone pia katika mchezo wa KMC.
Kwanza ni wape pole mashabiki wa Simba. Nafahamu wengi wametikiswa na suala la CEO kuondoka. Walimpenda na walitamani kuendelea akiona akifanya kazi hapo, lakini hakuna namna, lazima tukubaliane na ukweli na maisha ndivyo yalivyo, kuna kuja na kuondoka. Niwaombe wana Simba wawe watulivu, hasa kipindi hiki ambapo bodi ya wakurugenzi inatafuta namna sahihi ya kuziba nafasi yake. Kwa hiyo wasiwe na papara, wasiwe na mchecheto, watulie, wasifadhaike wala wasihadaike. Maamuzi sahihi yatafanyika kuhakikisha kwamba ubora wa Simba katika eneo hilo la mtendaji mkuu naendelewa kuwa maintained. Lakini la mwisho niwaambie tu, tuanze kujiandaa sasa kwa ajili ya mechi zetu tatu za mwisho za kanda ya Ziwa. Safari itakuwa ni tarehe 16. Kwa hiyo wale wa kanda ya Ziwa waanze kujiandaa huko, na wale wa mikoa jirani na wale ambao wanatoka Dar es Salaam kuelekea kanda ya Ziwa basi waage kabisa, maana tukiondoka hapa tarehe 16 kurudi tarehe 28 inshallah.
Krismasi mnalia huko huko kanda ya Ziwa tarehe 25.
Kurudi anakupenda michele huyu.
Karibu kwenye Krismasi.
I really.
Karibu kwenye Krismasi
Ahmed, labda tarehe 15 wanasimba wakitaka kuanza kupokea Krismasi wanapokea na tu vitu vitu, yani tu chezaji chezaji.
kwa maana ya usajili. Ya usajili tumeshaweka wazi ya kwamba tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 15 baada ya dirisha kufunguliwa, tarehe 16, as long as kuna mwezi mmoja pale, chochote kinakwenda kutokea kwa maana ya kufanya maboresho ya kuleta watu kweli kuja kutufanyia kazi ambayo tunaihitaji ndani ya Simba Sports.
Tarehe 25.
Anakupenda michele huyu.
Karibu kwenye Krismasi.
I really.
Karibu kwenye Krismasi
Ahmed, labda tarehe 15 wanasimba wakitaka kuanza kupokea Krismasi wanapokea na tu vitu vitu, yani tu chezaji chezaji.
kwa maana ya usajili. Ya usajili tumeshaweka wazi ya kwamba tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 15 baada ya dirisha kufunguliwa, tarehe 16, as long as kuna mwezi mmoja pale, chochote kinakwenda kutokea kwa maana ya kufanya maboresho ya kuleta watu kweli kuja kutufanyia kazi ambayo tunaihitaji ndani ya Simba Sports.
Shukrani. Wali wapi?